Bwana Yesu asifiwe. Leo niko tena kwa ajili ya kufundisha. Tunahitaji kujifunza, na somo ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni somo pana kidogo, japo ni kati ya yale masomo ya mwanzo au masomo ya awali ambayo mtu anatakiwa kuyajua pindi anapomkimbilia Yesu. Leo nazungumza au nafundisha juu ya somo ambalo linaitwa ubatizo, somo la ubatizo. Watu wengi wamekuwa na mada tofauti tofauti, mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na ubatizo. Lakini mi nataka tupate kuangalia ubatizo kwa mtazamo wa kibiblia, kwa maandiko. Maandiko yanasema nini kuhusiana na ubatizo? Yesu amesema nini kuhusiana na ubatizo? Ubatizo ni nini na kwa nini ni muhimu katika maisha ya mtu? Je, ni ubatizo upi ni sahihi? Kwa sababu kuna watu wengine anasema nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, mwingine anasema kubatizwa ukiwa mtoto mdogo ni dhambi, mwingine anasema mimi sikubatizwa kabisa. Kuna mada tofauti tofauti. Kuna wengine anasema ubatizo sio muhimu, wengine wanasema ni umuhimu. Sasa leo mimi nataka tuchambue kwa neno la Mungu tupate kujua kipi ni sahihi cha kufata katika habari ya ubatizo. Najua tunapokuja kwenye habari ya imani, mtazamo wako kwamba unakitazama kitu kwamba sio kizuri au ni kizuri, unakuwa huna maana sana. Kinachokuwa na maana ni neno linasema nini. Biblia inazungumza, inasema kama mkikubali na kutii. Tukitii nini? Sio mitazamo yetu. Tukikubali na kulitii neno la Mungu ndipo tutakapoweza kula mema ya nchi. Sasa Biblia inatuambia nini kuhusiana na ubatizo, au neno la Mungu linasema nini kuhusiana na ubatizo? Taanza kwa kufungua katika kitabu cha Wakolosai. Taanza na kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili, ili kwanza tujue haswa maana ya ubatizo. Maana ya ubatizo kabla hatujaenda kuanza kuangalia vipengele vya ubatizo, tujue kwanza maana ya ubatizo. Mtu akisema ubatizo ni nini maana yake, au tuseme ni kitu gani? Ubatizo kwa mujibu wa Biblia ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaamini kwamba Yesu alikufa, Yesu akafufuka na anataka kuwa mfuasi wa huyu Yesu aliyekufa na kufuka, lazima abatizwe. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili mstari nitaanzia 12. Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hiyo ubatizo ni ishara ya kwamba mtu anapozamishwa kwenye maji amekufa pamoja na Kristo. Anapoibuliwa kutoka kwenye maji ni kwamba amefufuliwa pamoja na Kristo. Lakini ili hii ishara ipate kuwa ishara, lazima pawepo na imani. Biblia inasema mkafa, kitabu cha Wakolosai sura ya pili mstari wa 12 nasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua. Kuimaanisha hii ishara inafanyika kwa imani. Na kwa namna nyingine, kama mtu auamini au kama uamini juu ya nguvu za Mungu, juu ya neno la Mungu, juu ya kile ambacho Biblia inakisema, hauruhusiwi kubatizwa. Kubatizwa sio kitu cha lazima, ni kitu ambacho ni cha hiari kabisa. Na ndio maana inatakiwa iwe hiari yako kusema kwamba mimi nimesikia, mimi nimefundishwa, nimesoma kwenye Biblia, nikaelewa kilichozungumzwa na nikaamua kwa hiari yangu kubatizwa. Kwa sababu ubatizo sio kitu cha kulazimishwa. Ukiona mtumishi yeyote au mtu yeyote anamlazimisha mtu kubatizwa, jua huyo mtu aiamini au aliamini neno la Mungu. Sasa nataka tuangalie pia katika kitabu cha Marko, sura ya 16 tupate kuona. Tutakwenda taratibu taratibu kidogo, ndio maana napokuambia kwamba kama mtu amini haifai kubatizwa, Ni muhimu sana ukapata kuelewa ili jambo. Kitabu cha Marko sura ya 16. Kitabu cha Marko sura ya 16, ninataka tupate kuangalia hapo kuanzia mstari wa 15. Mstari wa 15 Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kuimaanisha Yesu aliwaambia kwamba muwafundishe watu kwanza waelewe nini maana ya ubatizo. Baada ya kuelewa nini maana ya ubatizo, sasa ndo wapate kuamini, kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania sura ya kwanza sura ya 11, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Imani ni ule uhakika unaokuja ndani ya mtu baada ya kuwa amesikia. Biblia inasema kitabu cha Ibrania kwamba kwa imani tunafahamu. Kwa hiyo kwa imani mtu anaweza akaelewa kwamba hiki tunachokizungumza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumzaje? Linasema aaminie na kubatizwa. Aaminie, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo Yesu alipoambia enendeni mkaihubiri, maana yake watu wapate kusikia. Na baada ya watu kusikia sasa wanaweza wakaamini. Wakisha kuamini juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu, wanaweza akabatizwa kama wafuasi wake. Wanaweza akabatizwa kama watu ambao wameamua kufata kile alichokianzisha hapa duniani. Biblia inasema aminie na kubatizwa, huyo ataokoka, asiamini atahukumiwa. Maana yake kwa namna nyingine Yesu anawaambia, anasema kama hauamini usibatizwe. Kwa sababu Biblia inasema hukumu ipo kwa kila mtu asiamini. Ukiona uamini mambo ya ubatizo, sio lazima mtu kubatizwa. Ni lazima mtu apate kuamini alafu ndo apate kubatizwa. Sasa ni zungumze vipengele muhimu juu ya ubatizo. Namba moja, ili upate kubatizwa ni lazima uwe unaamini. Hiyo ni condition ya kwanza ya ubatizo. Kama uamini usibatizwe. Na kwa namna hiyo tunakuja kuzungumza baada ya kusema hilo sharti la kwanza kwamba lazima uamini ndio ubatizwe. Hilo sharti tu linabatilisha ubatizo wote kwa watoto wadogo. Linabatilisha kwa mujibu wa Biblia. Kwa mtazamo wako utaniambia, utasema sasa mtumishi, kwa nini mimi nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo? Utaniambia hivyo. Utasema sasa watoto wadogo wanapobatizwa wanakwenda wapi, au wanapelekwa mbinguni, au wanafanya nini, whatever unavyoweza ukaamini. Lakini mimi nakurejesha kukutazamisha kwa neno la Mungu, na nitakuelezea watoto wadogo wanasimamia wapi, wanasimamia wapi. Kwa sababu kuna tukio Biblia inasema Yesu walimletea watoto wadogo apate kuwabariki, sio kuwabatiza. Wanafunzi wakataka kuwakemea, yeye akawaambia mtu ambaye hawezi kuingia ufalme wa mbinguni kama huyu mtoto mdogo hawezi akaupokea. Kuimaanisha kwamba watoto wadogo kwa tabia, kwa nini? Kuna element za kimungu ndani yao, kuna vitu vya kimungu ndani yao. Lakini watoto wadogo wao wanasimamiwa na imani za wazazi wao. Na hapa nitazungumza vitu vingi sana. Nitazungumza vitu vingi kuhusiana na watoto wadogo. Usisahau. Nimezungumza nasema mtu kama haamini alafu akabatizwa, huo ubatizo ni batili. Huo ubatizo haufai. Kwa mujibu wa neno la Yesu au neno la Mungu, anasema aaminie ndiye abatizwa kwa mujibu wa maandiko. Asiamini tayari kuna hukumu juu yake. Kumaanisha ukimbatiza mtu asiamini, hiyo ni batili. Kwa sababu unambatiza lakini akiwa chini ya hukumu, inakuwa si sawa kabisa. Ili apate kuamini, ili apate kubatizwa lazima aamini. Ni lazima, ni kigezo cha kwanza, ni kigezo muhimu cha kuamini. Ndio maana huwezi ukamlazimisha mtu kutoka mtaani ukamwambia twende nikubatize, ukamfanya ukambatiza kwa kumlazimisha. Hiyo si kwa mujibu wa maandiko. Inaweza ikawa kwa mujibu wa dini, ziko dini ambazo zinaweza zikasupport vitu vya namna hiyo, lakini si kwa mujibu wa maandiko. Nataka tuangalie sasa watoto. Mtoto anapokuwa mtoto mdogo, Biblia inasema anakuwa chini ya imani ya wazazi wake.
Kwa mfano baba au mama kama anamwamini Mungu, hawa watoto wake wote na wao wanasadikiwa au wanahesabiwa kwamba wanamwamini Mungu. Ndivyo Mungu anavyohesabu kwa namna hiyo. Kama mzazi amwamini Mungu, anaishi matendo ya giza, na watoto wake pia wanakuwa wanahesabiwa moja kwa moja katika upande wa mzazi huyo kwamba na wao haliamini neno la Mungu. Taangalia katika kitabu cha Wakorinto, kwa sababu nataka twende kwa maandiko ili upate kuelewa nachokizungumza. Lakini ukiwa na maswali, kama ninachokifundisha kinaibua maswali ndani yako, utaniandikia. Nimeweka namba hapo ya WhatsApp, utanitext WhatsApp, utajiunga na group letu la WhatsApp, alafu utapata kujibiwa maswali yako yote. Uliza maswali yako yote ambayo unahisi unatamani kuyauliza kwenye hii mada ambayo naifundisha ya ubatizo. Kama utakuwa na changamoto yoyote nje ya ubatizo, utani text kwa hiyo namba, alafu nafikiri tutakuja kuwasiliana. Nitapata muda wa kurespondi. Nikichelewa usife moyo. Hiyo namba ni kwa ajili ya WhatsApp tu. Huwezi kupiga kwa namba ya kawaida ukanipata. Kwa hiyo naomba upate kunitafuta kwa WhatsApp. Angalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tupate kuangalia hapo. Korinto wa kwanza sura ya 7. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7, kuna kitu muhimu hapo ambacho Mtume Paulo alikizungumza. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7, nitaanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Biblia inasema hivi: mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache. Alianza kuelezea kwa habari za ndoa kwamba ikiwa baba anaamini, baba anaamini lakini mama amini, Biblia inasema lakini huyu asiamini anakubali kwamba niko tayari kuishi na huyu mtu, wasiachane. Wasiachane. Kuna nyakati nyingi unakuta manabii na nini wanatenganisha ndoa kwa kusema kwamba wewe umeolewa na mtu ambaye hajaokoka au mtu asiyemwamini Kristo, kwa hiyo mwachane. Si kitu sahihi. Biblia inasema na mwanamke ambaye ana mume asiamini na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache mmewe. Kwa maana yule mmewe asiamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiamini utakaswa katika mmewe. Biblia inazungumza inasema, kama mwanamume anaamini lakini mke amini, mke huyu anayeamini atatakasa mme wake, na mke asiamini atatakasa mme wake. Hilo ni somo jingine, labda nikija kupata muda nitakuja kulifundisha kwa namna nyingine, lakini ninachotaka upate kuone hivi hapo ni ule mstari wa 14. Nasema, kwa maana yule mmewe asiamini utakaswa kwa katika mkewe, na yule mke asiamini utakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi. Watoto wenu, kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Kwamba kama hakuna huo utakaso, basi watoto hao wote wanaozaliwa wangelikuwa wanaonekana ni najisi, ni watu wa kwenda motoni. Lakini kwa sababu ya mmoja wazazi anamwamini Mungu, watoto wanakuwa salama. Ni kama unavyoona katika nyakati za Lutu. Lutu alikuwa anaamini, mama haamini. Mama alibaki, watoto wakawa safi. Watoto kwa nini? Kwa sababu alifuata imani ya baba yao. Ndivyo ilivyokuwa katika nyakati za Lutu. Watoto walipata kuokolewa kwa sababu ya imani walizokuwa nazo wazazi wao. Sasa nini ambacho nataka kuzungumza? Nini ambacho nataka kusema? Ninazungumza hivi, watoto wanahukumiwa wanapokuwa watoto wadogo. Kuna ule mtazamo zamani tulikuwa nayo kwamba mtoto anapokufa akiwa mchanga moja kwa moja anaingia mbinguni. Si kweli. Hilo jambo si kweli. Ni mitazamo tu ya kidini Mitazamo tu ambayo ya kufikirika. Unajua kuna vitu ambavyo watu tunakuwa tunaketi chini ni kama tunafikiria. Kama mtu anavyoweza akafikiria kwamba hivi Mungu anaweza akaiangamiza dunia nzima. Inawezekana kabisa kama dunia nzima imekosa mtu anayefuata maelekezo ya kwake. Kwani ilikuweje katika nyakati za Nuhu? Ilikuweje katika nyakati za Lutu? Kama watu wote wameamua kuachana Mungu anaweza akaangamiza wote. Mungu hahukumu kwa kufata kile ambacho watu wanatamani au wanataka. Anahukumu kwa msingi wa neno lake. Sasa watoto wanakwenda wapi? Mtu akitokea kafa mtoto mdogo anakwenda mahala ambapo imani ya mzazi wake ipo kwa wakati huo. Kwa sababu mtoto hana imani. Ukiamua kumpeleka kwa waganga, yeye hajui kwamba huyo ni mganga. Ukiamua kumpeleka kwa wachawi, hajui kwamba huyo ni mchawi. Ukiamua kumpeleka kumtoa kafara, yeye hajui kitu chochote kinachoendelea. Isitoshe wewe ndo kama Mungu wake wa kwanza wakati anapokuja, kwa sababu yeye hajui huyu Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye amesema watu wasiibe, ambaye amesema watu wasifanye hivi, yeye hamjui. Wewe ndo ambaye unamjua. Na kama unamjua huyo Mungu ambaye amesema usiibe, usinini, na wewe unafuata hivyo, unafanya hivyo, kuimaanisha na kile kinachotoka ndani yako, kile ambacho wewe umekizaa na chenyewe kiko katika hiyo njia. Na ndio maana Mungu alipotaka kuhukumu Sodoma na Gomora, walikuwepo watoto wengi sana. Sio kwamba alikuwepo mtoto mmoja, alikuwepo watoto wengi. Kwa nini hatusomi kwenye Biblia? Hakuna rekodi inayotuambia kwamba watoto waliokolewa hawakuungua na moto, labda malaika waliwanyakua watoto, kwa sababu Biblia iko wazi. Mtoto anapokuwa mdogo amewekwa chini ya mawakili, ambao mawakili hao ni wazazi. Kwa hiyo mtoto wako kama wewe unaona umpendi Mungu, usije ukasema mtoto wako ataokoka kihivi hivi. Ni mpaka pale atakapofika sehemu umri akajitambua kwamba Bwana, mimi namuhitaji Yesu. Akafika mahala akajisema mimi ninataka na mimi nichukue njia yangu nimtafute Mungu kama mimi kama mimi. Hapo ndipo atakapookoka. Lakini kwa umri wote atakaokuwa chini ya imani yako. Na ndio maana hata sheria za nchi unaona zina define kwamba mtoto chini ya miaka 18 aendelee kufuata dini ya wazazi wake, lakini akishakuwa mtu mzima akajitambua, basi ana maamuzi ya kuchagua dini yake yeye mwenyewe. Sasa kiroho ni kwamba mpaka atakapofika umri wa kujitambua. Kuna watoto wengine anajitambua akiwa na miaka 8, anaamua tu kwamba mzazi wangu alikuwa anafanya haya maovu, mimi naamua kuachana nayo kwa gharama yoyote. Mtampiga, mtamfanyia kila aina ya vitu, lakini ameamua. Kwa so wokovu ni mpango wa Mungu. Mungu anaweza akamchomoa huko akiwa na miaka 8, akiwa na miaka 6, akiwa wengine miaka 12, wengine watu wazima. Hiyo hatuwezi tukampangia Mungu. Kwa hiyo nimekueleza kwamba mtoto anapokufa akiwa mtoto kabla hajajitambua, kinachotumika au kigezo kinachotumika katika hukumu ni ile imani ya wazazi wake. Kama wazazi wake walikuwa wanamwamini Mungu, huyo mtoto atakwenda kwa mbinguni moja kwa moja. Wazazi wake walikuwa muamini Mungu, huyo mtoto atapotea kulingana na imani ya wazazi wake. Utasema imeandikwa wapi? Tuangalie katika kitabu cha Galatia. Galatia sura ya 4. Nimeshakwambia kwenye kipindi cha Nuhu watoto wengi walikufa na hakuna hata mmoja ambaye tunaambiwa aliingia kwenye safina kwa sababu kwamba alikuwa mtoto. Wote waligarikishwa na maji. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu imani za wazazi wao zilikuwa zimecollapse, zilikuwa ni mbaya. Kwenye nyakati za Lutu hivyo hivyo, hatuambii kwamba watoto walikwenda mbinguni au walinyakuliwa na malaika kwa sababu walikuwa watoto. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu imani zao za wazazi wao zilikuwa zimecorrupt. Hivyo hivyo katika kitabu cha Wagalatia, ngoja tukisome hapa uone kinavyotuelekeza kwa habari ya watoto. Kitabu cha Wagalatia kinazungumza neno, kinatuambia kwa habari ya watoto. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4, nitaanza mstari wa kwanza. Nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Unaposema hana tofauti na mtumwa, Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo huyu mtoto anapokuwa mdogo, ingawa ni mrithi wa ufalme wa mbinguni, lakini Biblia inasema hana tofauti yoyote na mtumwa.
Anaamriwa na hali ya wazazi wake. Mstari unaofuata anasema hivi: hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa chini ya wakili. Naposema wakili, maana yake ya utetezi. Mtetezi wake wanakuwa ni wazazi wake. Nyote mnajua, kama uliwahi kufika mahakamani, unaelewa kwamba kama umewaajiri mawakili wa kutetea, wakishindwa wao kesi, na wewe umeshindwa moja kwa moja. Ndivyo inavyokuwa kinachotokea kwamba kama wazazi ambao ndio mawakili kwa wakati huo wakishindwa kufuata misingi iliyo imara, wakashindwa kutembea katika njia ya Mungu, anakuwa amemfelisha na mtoto. Ni kama unavyoweza ukaona Adamu. Adamu dhambi alifanya mwenyewe, watoto wote tuliofuata tukaenda katika hiyo, mpaka mtoto anapofika mahara akajitambua, akasema sasa hapa nimekwisha kujijua, nimekwisha kujielewa, nimeamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo mtoto mdogo hawezi kubatizwa kwa sababu haamini. Amini. Wazazi wake kama wanaamini, maana yake tayari wamekwisha kubatizwa, na wao wataendelea kumlea katika njia inayompasa ambaye hawezi kuiacha mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa mujibu wa kitabu cha Mithali inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha mpaka atakapokuwa mtu mzima. Inamaanisha ukimlea tangia utoto katika imani unayoiamini, hata bila kumbatiza. Watu wengi anasema nambatiza kwa sababu chochote kinaweza katokea, akiwa amebatizwa atakwenda mbinguni. Hizo tu ni historia, ni hadithi za kidini. Basi Biblia imekwisha kusema kwamba hizo hadithi za kidini, hadithi zisizo na uhakika, tunatakiwa tuzikatae. Tunatakiwa turudi tukaangalie kwenye Bible. Ukiwa unarudi na kuangalia kwenye Bible utajua hiki kitu nachofundisha. Mtoto mdogo, au kwa namna nyingine niseme hivi, hakuna ubatizo wa mtoto mdogo. Ulitoka wapi? Tutakuja kuangalia kwa mbele. Tutakuja kuangalia kwa mbele kitu ambacho huo ubatizo wa mtoto mdogo ulitoka wapi, au mwanzilishi wa ubatizo wa mtoto mdogo ni nani. Hapa nataka kuzungumza kitu kingine. Je, ni lazima kubatizwa? Ni lazima kubatizwa? Mtu asipobatizwa alafu ameokoka alafu ikaja kutokea kafa, inakuweje na yeye? Tutapata kuangalia hapa kwenye kipengele kinachofuata. Lakini nataka kabla sijaingia kwenye hicho nizungumze, kuna ulazima wote wa mtu kubatizwa? Ni lazima mtu kubatizwa? Ndiyo, ni lazima kubatizwa. Unaweza ukawa na sababu nyingi na maswali mengi na vitu ambavyo ndani yako vinakwambia kwamba hiki kitu sio lazima. Biblia inaweka hivi, kubatizwa, ubatizo haujaanza leo. Ubatizo ulianza katika kanisa la kwanza. Ubatizo ulianza nyakati za Nuhu. Biblia inazungumza inasema katika zile nyakati za Nuhu, ule ulikuwa ni ubatizo ambao unawaokoa watu. Tuangalie katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, tutaangalia hapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20 tu mpaka 21 tutapata kuangalia hapo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro nitasoma hapa, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20, mstari wa 21. Ukianzia kule juu utaona Biblia inavyozungumza juu ya mateso, juu ya nini. Lakini nianzie mstari wa 20. Biblia inasema watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Biblia inasema nyakati za Nuhu palikuwepo na uvumilivu mkubwa. Mungu alikuwa anavumilia watu watubu, alikuwa anavumilia watu waliamini neno la Mungu, alikuwa anavumilia watu wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kwa bahati mbaya wengi hawakufanya hivyo.
Watu wengi hawakufanya hivyo. Biblia inasema roho za watu hazikutii kila ambacho Mungu anazungumza. Usisahau kitabu cha Isaya 1:19 nasema kama wakikubali na kutii watakula mema ya nchi. Kukubali maana yake ni kila ambacho Biblia inazungumza. Kama Biblia inazungumza juu ya ubatizo, ni vema ukakubali na ukatii. Kama Biblia inazungumza juu ya wokovu, ni vema tu ukakubali na ukautii. Kila ambacho Biblia inakizungumza ni vema ukakiamini, ukakubali na ukakitii. Biblia inazungumza inasema hivi, kwenye nyakati za Nuhu, uvumilivu mwingi ulikuwa unaendelea wakati Nuhu alipokuwa anaendelea kujenga nini? Safina. Na Biblia inazungumza inasema ndani ya ile safina au kwenye hizo nyakati watu waliookolewa ni watu 8 tu. Watu 8. Sasa ujiulize kwamba katika hao watu 8 watoto hawakuwepo, kwamba kizazi kile kilikuwa kizai, kilikuwa kinazaa. Kwa nini watoto na wao waliangamia? Nimekwisha kuambia kule kwa nyuma kwamba ubatizo wa watoto wadogo haupo. Watoto wadogo wanakwenda kwa imani za wazazi wao. Hiyo nimekwisha kukuelezea, nimekwisha kukwambia. Mstari wa 21 anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jawabu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikitishwa chini yake. Kwa hiyo Bible inatuambia kwamba ile gharika ilikuwa ni mfano wa ubatizo. Wengi hawakuweza kustamili, watoto hawakuweza kustamili, wazazi hawakuweza kustamili. Kwa nini hawakuweza kustamili? Kwa sababu ubatizo ni kwa yule aminie. Biblia inasema aminie na kubatizwa ataokoka. Wengi walibatizwa bila kuamini na hawakuokoka. Watoto walibatizwa bila kuamini, hawakuokoka. Huo ni ubatizo ambao unafanyika kwa ajili ya nyakati za sasa, ambapo tutakuja kuelezea pia juu ya ubatizo. Kwa hiyo ukitaka wale walibatizwa wa Nuhu, walibatizwa waokolewe kwa neema iliyomwokoa Nuhu. Biblia inazungumza kwenye nyakati za Israeli. Ule ulikuwa ni ubatizo wakati wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri kwenda Kanani, walipopita katika bahari ya Shamu. Ile si tu kwamba lilikuwa ni tendo la muujiza, ni tendo la ubatizo. Ubatizo ni kwa ajili ya yule aaminie. Lazima uamini kwanza, alafu ndo ubatizwe. Usipoamini usibatizwe. Mtoto mdogo amini, amini chochote. Yeye anafanya kile ambacho wazazi wake wanamwelekeza. Utabisha kwa sababu ya dini yako, utabisha kwa sababu ya mitazamo ambayo uko nayo. Kwa sababu watu wengi ukiwa kitu hujakifanya unakuwa na hisi kana kwamba wanachokizungumza si kweli. Mimi nazungumza kwa mujibu wa Biblia. Tafuta ndani ya Biblia utaona haya yote nayo yazungumza. Ni vema ukaacha kubisha, bali ukafata kile ambacho neno la Mungu linafanyeje, linakitaka upate kukifata. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura 10, ngoja nikupeleke na hapo ili upate kuona kwamba ile wana wa Israeli wanapita katika bahari ya Shamu, si kusema tu kwamba walikuwa ni miujiza, ule ulikuwa ni ubatizo. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10, Biblia inasema mstari wa kwanza, nitaanzia hapo. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, nianzie hapa, anasema: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa hiyo walibatizwa, ule ulikuwa ni ubatizo ili wawe na Musa. Ndio maana wale wakina Farao waliokuwa waamini katika ubatizo, waliokuwa waamini juu ya ahadi ya Mungu, walichokisema Mungu alipotaka kufanya hivyo, Biblia inasema ilikataa. Ukiwa uamini alafu kabatizwa ni kwa ajili ya hukumu yako wewe mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema aaminie ndo abatizwe. Usibatizwe kama uamini. Kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo na wewe unajua kabisa ukuwa unaamini chochote, inafaa kabisa uende ukabatizwe Upya ukiwa na ufahamu wako, ukiwa unaelewa, nenda ukatafute mahala ambapo anabatizwa, akamtafute mchungaji, muombe kwamba mimi sijabatizwa, ninaomba nibatizwe upya. Biblia inazungumza inasema mstari wa pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama hao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu. Ukiendelea kusoma utapata kuona hapo Bible inachokizungumza kwamba tusiwe watu wabaya, kwa sababu huwezi ukamwamini Mungu alafu kaendelea kuishi maisha ya uovu, kaendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ni muhimu kuanza safari yako upya sasa, kuanza safari yako ambayo ni safari ya kiungu, kama ambavyo Biblia inazungumza, inasema wengi waliangamia baada ya kuwa wamebatizwa, kwa sababu walirejea kwenye maisha yale yale maovu. Unapoamua kuamini, maana yake unatakiwa uishi maisha ambayo Mungu anayapenda, maisha ambayo yameandikwa ndani ya Biblia. Biblia inatakiwa kuwa standard ya maisha yako, kuwa kitu ambacho ndicho kipimo cha uishije. Sio kusema kwamba natamani kuwa mtu fulani, kwa sababu mtu fulani unaweza ukawa umjui maisha yake ya siri. Watu wengi kwa sasa wanafanya vitu sirini, lakini wakiwa public wanaonekana watu wema. Sasa Mungu, Biblia inasema atahukumu mioyo, atahukumu siri za mioyo. Wakati siri za mioyo zitakapofunuliwa, ni muhimu sana ukaenda kwa mjibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kwa mjibu huo, kwa maelezo hayo ni kwamba kubatizwa ni lazima ili uwe mfuasi wa Kristo. Kama wa kwanza walibatizwa ili wapate kuokoka pamoja na Nuhu, wa pili wakabatizwa ili wapate kuwa Musa, hivyo hivyo na sisi watatu ili tupate kuwa Kristo lazima tuwe tumefata ubatizo. Ndio maana Yesu akasema aminie na kubatizwa ataokolewa. Lakini jambo la pili, kwa nini ubatizo ni lazima? Kwa sababu Biblia inasema kuna mashahidi watatu hapa duniani. Kuna mashahidi watatu mbinguni, ni kwa wale ambao mnasoma Biblia mnaelewa, lakini kuna mashahidi watatu hapa duniani. Sasa ili upate kujulikana kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, lazima hawa mashahidi watatu mbinguni washuhudie na mashahidi watatu hapa duniani wapate kushuhudia. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana sura ya 3. Tutapata kuangalia waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 tutapata kuangalia hapo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 tutapata kuangalia. Kuna mashahidi ambao ni muhimu kushuhudia juu ya wokovu wako, ni muhimu kushuhudia juu ya safari yako ya kiroho. Sio mchungaji wako, sio kanisa lako. Kuna mashahidi lazima washuhudie, lazima washuhudie kwamba wewe umeokoka, wewe u mfuasi wa Kristo, umefuata, umetimiza kile kinachotakiwa kutimia. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 nitasoma kuanzia mstari wa 8. Nitasoma kuanzia mstari wa 8, lakini nikianzia mstari wa 6 nasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli, kwamba Roho anashuhudia juu ya hivi vitu na Roho ndiye anayezungumza ukweli. Mstari wa 8 sasa anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na hawa watatu ni umoja. Kuimaanisha mbinguni Mungu katika nafsi zake zote tatu anashuhudia kama umelifuata neno la Mungu, anashuhudia kama umekwenda katika njia zote za Mungu. Biblia inasema Mungu mbinguni katika nafsi tatu, katika nafasi ya Mwana, katika nafsi ya Neno, katika nafsi ya Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba wewe umeamini ndani ya moyo wako na kuamua kubatizwa. Lakini hapa duniani Biblia inasema kuna vitu vingine vitatu ambavyo vinatakiwa vishuhudie juu ya ubatizo. Vitu gani vitatu ambavyo vinatakiwa kushuhudia? Mstari wa 9 anasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho. Kwa hiyo Roho wa Mungu ambaye amekuconvict, amekushawishi, ameweka kiu ndani yako. Nasikia kiu ndani yako kwamba hiki kitu hata kama sijafundishwa lakini ni muhimu nikifanye. Hiki kitu hata kama nimezaliwa kwenye dini fulani, hiki kitu sijawahi kufanyiwa lakini lazima nikifanye. Ni Roho anakuwa anashuhudia, ni Roho anayekuwa anatia msukumo huo. Biblia inasema Roho na maji, maji ambayo ndo nakwenda kubatizwa, ni mmoja ya mashahidi wanaoshuhudia kwamba huyu mtu aliamini juu ya kufa na kufuka kwa Kristo. Biblia inazungumza inasema na damu. Damu inashuhudia kwa sababu damu inafanya utakaso, elimination, remission ya dhambi zako, kwamba maovu yako yanaondolewa, utu wako wa kale unasafishwa. Roho inashuhudia juu ya dhamiri yako, damu inashuhudia juu ya utakaso, na maji yanashuhudia juu ya lile tendo la imani. Tendo la imani, kwa sababu nimekuambia ubatizo ni ishara ya tendo la imani. Je, uwezi ukasema ninataka kuanzisha safari. Yesu alimwambia Nikodemo, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, ngoja na yenyewe niisome ili upate kuiangalia. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3. Haya ni maandiko, ukipata tu muda pitia kwenye Biblia yako utayapata kama ninavyo yasoma hapa. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari nitaanzia wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, maanisha roho yako ndiyo inayozaliwa kwanza. Ni ubatizo wa Roho huo. Tutakuja kuzungumza aina za ubatizo, kwa sababu kuna aina kama tatu za ubatizo zenyewe tutakuja kuzungumza hapo kwa mbele kidogo. Biblia inasema mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, kumaanisha ubatizo wa maji ni muhimu.